Mungu, kuna ufahamu mkubwa ulikuwepo ndani yao.
Ore loo papai lang loohomoita Enkai, etii eyiolounoto sapuk natii atua ninche.
Ndio maana siku ile nikakwambia kuna kitu ikitendeka, lazima wewe mwenyewe ukatae hicho kitu.
Atiaka ena olong, etii entoki naa tenelelek naa lasima openy piany ina toki.
Kuna hali unayepitia ambaye sio mchungaji ndiye anakataa, wewe mwenyewe.
Etii hali niimaa mee olairitani naa iyie openy.
Sijui kama unanielewa vizuri. Kuna hali ya maisha unaweza ukapita ambaye ile hali wewe mwenyewe ndio unakataa, sio mzee wa kanisa, sio shemasi, ni wewe mwenyewe.
Etii hali enkishui aa ore ina hali naa iyie openy eyiuni piany. Mee orpayian le mee shemasi e kanisa, iyie openy eyiuni piany.
Na kuna hali ya level ya maisha na changamoto ya maisha ambayo inakutegemea wewe.
Netii hali enkishui onyamalitin naa iyie kitegemearita.
Sasa hebu tumwangalie huyu Yakobo kwenye hii Mwanzo 32 mstari ule wa kwanza.
Eng'ura etii Yakobo,
Malaika hawa ambaye anazungumza habari zake,
ore irmalaika loogira alimu imbaa inonok, ore lelo malaika naa wahudumu likigira aihudumia.
hawa malaika ni wahudumu wanayetuhudumia, na hawa malaika tusipoelewa kama kanisa tutabaki kuteseka.
Naa ore lelo malaika tenimikiyiolou anaa kanisa naa ekilekunye aiteseka.
Ngoja nikuambie, upande wa giza wao wamejielewa, ndio maana wao wana kitu wanaita mapepo, wana majini, wanatumia nguvu za giza.
Nchoo paaliki. Ore ematua naimin etayioloutuo ate. Ninye peeta ntokitin naaji mpepoi neeta jini nitumia engolon enaimin.
Sasa hebu muulize jirani yako, kama mwenzako yeye anatumia majini,
Kama etumia olikae jini,
ana uwezo wa kucontrol jini akakutumia, mwambie wewe unatumia nini ukiwa umeokoka?
kiidim aitumia jini. Kanyoo intumiarita
Jini kwa nani anajua nyinyi tumiarita?
Wewe unatumia nini ukiwa umeokoka?
Maana hawa malaika anayesema habari zake ni malaika ambao wako katikati yetu, saa hii wako hapa.
Amu ore ilo malaika nalimito mbaa enyenak naa irmalaika lotii atua yiok. Lotii tenewueji.
Ndio maana ufalme wa Mungu unasubiri oda ya mtu.
Ore Enkai kerimito entoki nijo.
Kuna kitu saa hii hauna ambaye Mungu anataka useme.
Etii entoki taata miata naa keyieu ninye Enkai piijo.
Hebu sema, nasema jambo fulani.
Ajito entoki naje.
Sema, na nikisema, sema lazima itatokea hivyo hivyo.
Naa tenajo naa kepuku nejia.
Hata kwa habari ya matatizo, kuna matatizo mengine yakija, inapaswa tuwe na ufahamu wa neno la Mungu.
Ebaiki tenkaraki enyamali. Etii nyamalitin kulie naa eyieuni pikiata eyiolounoto Enkai.
Maana kuna matatizo mengine inatakiwa tukatae,
Etii nyamalitin kulie nayieuni pikiany.
lakini akija ukinyamaza kimya, utaishi kwenye bonde la uvuli wa matatizo.
Teneponu teningira naa iton ake tiatua ina nyamali.
Ndio maana kuna matatizo mengine unakataa kupitia neno la Mungu, lakini unatumia jeshi la malaika.
Nebaiki nyamalitin kulie naa iany eimu Enkai. Igira aitumia ormalaika.
Wakati wengine wanaringa na mapepo, wanaringa na majini, sisi tuna uwezo wa kutumia malaika, na wale malaika wakishajua tuna uwezo wa kuwatumia,
Ore irkulie nairingare mpepoi, etii airingare kiata yiok enkidimata teneyiolou irmalaika ajo kiata enkidimata nikintumia, ketii tenebo
watakuwa pamoja na sisi. Ni mradi tu ukae vizuri, uconnect maisha yako ifike level ya wewe kutembea na malaika.
enikitoni esidai. Nipik enkishui ino esidai. Peeku iyie irmalaika.
Maana malaika hataki mambo mengi, anataka mtu ambaye moyo wake umeunganishwa na moyo wa Mungu, ambaye akitoa oda ulimwengu wa roho anasema kuna mtu ameongea.
Meyieu irmalaika mbaa kumok. Eyieu oltung'ani laa ore oltau lenye eitukuoki naa tenitayu nejo
Tena amina. Hebu soma anasemaje?
soma ajo kejoito.
Aha.
Nasema Yakobo akashika njia yake
Aha. Yakobo akashika njia yake na malaika wa Mungu wakakutana naye.
na malaika wa Mungu wakakutana naye. Naye Yakobo alipowaona
Naye Yakobo alipowaona alisema, hili ni jeshi la Mungu.
alisema, hili ni jeshi la Mungu. Akapaita pale.
Haleluya. Tena naona kwa jeshi la Ngai.
Enjore Enkai.
Tena kwa jeshi la Ngai.
Enjore Enkai.
Sema amina. Kumbe hili jeshi la Mungu
Kumbe ore ena jore Enkai
lipo pamoja na sisi.
etii tenebo yiok.
Wakati sijaenda Morogoro, nilikuwa nazungumza habari ya malaika,
Ore eitu alo Morogoro, agira airo embaa ormalaika.
nafundisha habari ya malaika, na kila mtu uliona kazi za malaika.
Aiteng'enita mbaa ormalaika. Kila mtu esiai ormalaika.
Sema basi amina. Maana ile siku walipokuja, walipotenda jambo, kuchukua kitu, kuchukua vyombo, tuliwatuma malaika, na ndani ya siku 7 malaika walifanya hiyo kazi kama tulivyokuwa tunawaagiza.
Ore ina olong pelotu, ore pees embae, peya entoki, peya imasaa, nikiruaya irmalaika. Ore tenkolong'i nees kama
Sasa hawa baba zetu waliokuwa pamoja na Mungu, tukiona vile walivyokuwa wanatembea na Mungu, sio vimeandikwa hivi vitu kama historia, imeandikwa kama vitu vya kutusaidia sisi na vizazi vyetu.
ore loo papai lang lotii tenebo wenkai, tenikidol etii aabore Enkai, mee kesiraki anaa historia, ekesiraki kama ntokitin naretito
Maana anasema alipoondoka, alipoenda, anasema akakutana na malaika.
Atejo ore peelo, ore netumore ormalaika.
Mwambie si utume malaika, si ujaribu.
Mirriwaa ormalaika.
Jumapili niliwaambia hebu tuwatume alafu tusubiri.
Atiaka te Jumapili
Tulituma Jumapili alafu Jumatatu ikatokea vipi?
Aikipoito te Jumapili nikitum te kasi nabo.
Si Jumapili ndio tumewatuma?
Mee te Jumapili kirriwayie.
Tulipowatuma Jumapili, Jumatatu ikawaje?
Hoo pikirriwaya te Jumapili. Neeku te kasi nabo.
Si ilikuwa vile vile?
Neeku
Sema basi amina. Hawa malaika sio ninawatumia mimi kama mchungaji.
Ore kuna malaika paa kaitumia ata
Kila mtu amepewa neema ya kuwatumia.
Pooki
Ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania anasema kuna malaika kwa ajili ya kuwaridhisha wale wanaookoka wokovu.
Tenkisoma atua Ibrania kejo etii malaika tenkaraki
Kuna malaika wa kukuridhisha kwenye urithi.
etii lokiridhisha tiatua
Maana wewe una urithi wako, lakini ule urithi inawezekana kuna waliokaa, inawezekana kuna walioteka, inawezekana kuna waliokamata.
amu iyata ore ina juu etii lototonitio, etii loibung'aitie, etii lotoponaitie.
Sasa unapokaa vizuri na Mungu, ili jeshi ambaye Yakobo anasema linapokuwa upande wako linakupigania.
Ore itonita esidai wenkai, ore ena joto najo Yakobo natii Amina.
Hebu sema litanipigania.
Tiaki
Tena na yangu ule tangania Yesu.
kwa jina la Yesu.
Sema amina. Hebu endelea kidogo.
Nasema basi Yakobo akapeleka wajumbe mbele yake
Akawapeleka wajumbe mbele yake kwenda kwa Esau nduguye mpaka nchi ya Seiri katika nyumba ya Edomu.
kwenda kwa Esau nduguye mpaka nchi ya Seiri katika nyumba ya Edomu. Akawaagiza akisema, mwambieni hivi bwana wangu Esau, hivi ndivyo asemavyo mtumwa wako
Mwambieni hivi bwana wangu Esau, hivi ndivyo asemavyo mtumwa wako Yakobo, nimekaa ugenini kwa Labani
Yakobo, nimekaa ugenini kwa Labani na kuwagawia huko hata sasa, na kukawia,
na kukawia huko hata sasa, nami nina ng'ombe na mapunda na kondoo na watumwa na vijakazi, nami nimepeleka watu
nami nina ng'ombe na punda na kondoo na watumwa na vijakazi, nami nimepeleka watu nimpashe bwana wangu habari,
nipashe bwana wangu habari, nipate neema machoni pake.
nipate neema machoni pake. Wale wajumbe wakarudi kwa Yakobo wakisema, tulifika kwa ndugu yako Esau,
Wale wajumbe wakarudi kwa Yakobo wakisema, tulifika kwa ndugu yako Esau, naye anakuja kukulaki
naye anakuja kukulaki na watu 400 pamoja naye.
na watu 400 pamoja naye.
Ndipo Yakobo akaogopa sana,
Yakobo akaogopa sana,
na kutetemeka sana.
akatetemeka. Lakini sikiliza, pale kwenye ule mstari wa kwanza pale kwenye hiyo 32, alipokutana na wale malaika alikuwa ana jeshi la Mungu,
Kake nining'o. Keilo mstari la Ore peetumore ina jore naa enjore Enkai.
na hili jeshi la Mungu ana uthibitisho.
Ore ina jore Enkai eeta
Lakini ngoja nikwambie, unajua mara nyingi
ore nkatitin kumok
unaweza ukawa na neema ya Mungu ukapita kwenye changamoto, changamoto ikakuchanganya.
iyata emiris Enkai niim atua entemata nikinchanganya changamoto.
Au hii changamoto inaweza kukuchanganya, inaweza ikakuchanganya ukachanganyikiwa, ukashindwa hata kukaa na neema ya Mungu, ukabaki unalia
Miyiolo ajo kidim enyamali nikichanganya nirua nilepa enterit ake
mpaka aje mtu akuja kwambie, mbona unaye Mungu acha wasiwasi.
mpaka pelotu nijoki iyata doi Enkai tapala enyamali.
Sasa huyu jamaa alipokutana na jeshi la Mungu anasema akaogopa sana.
Ore peetumore ena jore Enkai neuree naleng.
Ukisoma mstari wa 24, wakati amejitenga yuko peke yake, malaika wa Bwana akamtokea.
Tenisoma ormstari le 20 ejiteng'e openy, ore ormalaika lenkai
Hebu soma hiyo 24 hapo hapo.
Nasema Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye
Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri.
mweleka hata alfajiri. Naye alipoona kuwa hamshindi,
Naye alipoona kwamba hamshindi, alimgusa panapo upindo wa unani wa paja lake,
alimgusa panapo uvungu wa paja la akateguka
akateguka.
uvungu wa paja la Yakobo. Alipokuwa akishindana naye,
Alipokuwa akishindana naye akasema, niache niende, maana kuna pambazuka.
akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi
Akasema sikuachi, kimbia basi. Akasema sikuachi.
nejo maaba.
usiponibariki.
Ina maana Yakobo wakati yuko peke yake, lile jeshi la Mungu tuliloliona hapo kwenye hiyo 32 mstari wa kwanza, akamtembelea wakati yuko peke yake.
Ore Yakobo aton openy, ore ina jore Enkai sirata nelotoki ninye openy.
Alipomtembelea Yakobo akamkamata, akamwambia, mimi sikuachii, sikuachii mpaka useme neno juu yako.
Ore peelotoki neibung Yakobo nejoki nanu maang'uiki, maang'uiki mpaka
Wewe ulisema tu neno, mwambie niachie bwana, pambazuka, niachie.
tiaki ng'oki kiama ng'oki kiama kenya.
Unaona hapo, niachie bwana, bwana pambazuka, sikuachii, sema neno.
Maamoki oleng teshumata nanu.
Ng'ororei Wewe tamka neno.
Ororei obo ake.
Oi, mimi sikuachii.
Neno moja tu.
Sikuachii. Akawa anashindana.
Negira aishindana.
Anashindana na malaika.
Nishindana ormalaika.
Anashindana na malaika.
Nishindana ormalaika.
Ni sawa na yule mtu mwenye changamoto akatafuta neno moja la kusimamia, akambana Mungu kwenye hilo neno, akamwambia Mungu, kupitia hili neno siondoki kwako, nataka utende.
Nenyaanyukie ile tung'ani loota enyamali ning'oru ororei obo oitasheki. Enkai nejoki Enkai eimu ele rorei
Akawa anashindana naye.
negira aishindana.
Hebu endelea kidogo.
Inasema, akamuuliza, jina lako nani?
Akamuuliza, jina lako nani?
Akasema, Yakobo.
Akasema Yakobo.
Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo,
Akamwambia, jina lako utaitwa tena Yakobo, ila Israeli.
ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Mwambie shida yako, tafuta kushinda.
Ng'ura enkisundata.
Shida sio kuokoka.
Mee enyamali piijeu.
Mshike basi, mwambie shida sio kuokoka.
Mee enyamali
Watu wengi wameokoka, shida ni kushinda.
eitayiolo iltung'anak enkisulata nagol.
Sijui kama watu wanaelewa vizuri. Umeshindana na Mungu, ukashindana na watu, na wewe umeshinda.
Ishindanare Enkai, nishindana.
Aha.
Inasema, Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako.
Yakobo akamuuliza, akasema, niambie tafadhali jina lako.
Akasema, kwa nini waniuliza jina langu?
Akasema, kwa nini unaniuliza jina langu?
Akambariki huko. Akaita pale mahali pale
Akaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso.
Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso, nafsi yangu imeokoka.
Hebu sema tena, nafsi yangu imeokoka. Sema amina kwa jina la Yesu. Sasa ngoja nikwambie, unapokuwa umeokoka, kuna watu wanatumia majini, kuna watu wanatumia mapepo.
Nchoo kaaliki. Ore itajeuo, etii iltung'anak oogira aitumia jini. Etii loitumiata irpepoi.
Haya mapepo na haya majini yanaharibu watu.
Kamaa kulo pepoi okulo jini itakuwa olorere.
Kuna watu leo wanaharibu watoto wa wengine kupitia majini, wanaharibu watoto wengine kupitia mapepo.
Etii iltung'anak oitaruoto nkera orkulie itaruoto nkera orkulie Oyie looko kamaa ele jeshi lajo lenkai ntumiai.
Wewe mteule, hili jeshi la Mungu litumie, tumia malaika. Wewe umekuja kanisani, nimekupa shuhuda zangu, watu walipoiba, wengine waliporudi kusema wenyewe, wametufuata huku kanisani, wametuibia.
Ietuo kanisa, aishoo nchakeni ainei, iltung'anak eshukunye nelimu openy mpaka
Nimewaambia katiba, aliniambia sasa tufanye namna tununue vyombo.